Kwa Kamkunji, inakuja kwa Ronda, tunaweza kuona ile sinema ya Yesu akipigiliwa misumari. Je, ule Mariamu mama yake alikuwa anavaa nguo namna gani?
Za Kiislamu.
Ehe, yaani kama Waislamu, si ndio? Asante sana. Yesu alikuwa anavaa nguo kama hii nimevaa ama eh?
Muislamu.
Si unaona sasa? Sasa mavazi yenyewe yanakuonyesha huyu jamaa alikuwa si wetu, si Mkristo.
Lakini sasa si kama nyinyi Waislamu mnaabudu Mungu na sisi Wakristo tunaabudu Mungu.
Mhm. Mhm. Aha.
Si kama tunaabudu sisi wote Mungu the same.
Mhm.
Kuna maana gani ya kuchange?
Ah, okay. Sasa hapo ndo mimi nakuja.
Si to avoid competition.
Si competition, ni kufundishana katika kufundishana. Kitabu cha Isaya, ukisoma Isaya 1:18 nasema njooni tusemezane, asema Bwana. Yaani Mungu ndiye ameamuru ya kwamba tusemezane, tuzungumze pamoja. Katika kuzungumza pamoja tutafute njia ya kweli. Sasa nyinyi Wakristo mnadai kwamba mnaabudu Mungu mmoja, lakini si kweli. Wakristo wanaabudu Mungu ambaye kwamba yuna mshirika. Wewe unasemaga Yesu ni mtoto wa nani?
Hmm?
Unasemaga Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo baba pamoja na mtoto wanakuwa wangapi?
Hmm?
Baba na mtoto wanakuwa wangapi? Kwa mfano mimi ni baba, wewe ni mtoto. Tukihesabiwa mimi ni baba na wewe ni mtoto, tunakuwa wangapi?
Sio wawili.
Kuhesabiwa.
Yeah, tunakuwa wawili. Yaani kwa mfano nyinyi na huyu mko wawili, si kweli? Nikisema 1 2, yaani mimi baba mtoto 1 2. Mshanipata? Au ni wangapi? Wawili, si kweli? Sasa mtoto wa mbuzi anakuwa nani? Eh?
Ndio.
Mtoto wa
Eti mtoto wa anakuwa nini?
mbuzi anakuwa nini? Ni mbuzi ama si mbuzi?
Si ni mbuzi?
Aha, mtoto wa ng'ombe anakuwa ng'ombe, si ndio? Mtoto wa Mungu anakuwa, kwa hivyo anakuwa ngapi?
Mungu. Ah, we.
Wanakuwa wawili. Unaona eh? Na Mungu ndio unaona hapo sasa ndio tunasema sisi Waislamu tunaabudu Mungu mmoja, lakini Wakristo hawaabudu Mungu mmoja, kwa maana wanaabudu Mungu na mtoto wake. Mshanifahamu? Wakiabudu Mungu na mtoto wake wanakuwa wawili. Wengine nao Wakristo wanaabudu Mungu wakiwa watatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Wangapi?
Hatari.
Watatu. Ndio unaona kwa maana tunasema kwamba hatuabudu Mungu mmoja. Hatuabudu Mungu. Sasa Qur'ani, hebu sikia Qur'ani nasemaje? Qur'ani unaweza kuona kama hujaiona. Qur'ani sura ya 112 inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kul wallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kumbe Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Wawili.
Ukisikia mmoja tu, hakuna mwingine. Huwezi kusema ana baba, ana mama, ana mtoto. Mungu ni mmoja. Wewe umesema kanisa yako ni kanisa gani?
Full gospel.
Na wewe?
Methodist.
Methodist. Sasa mbona Yesu huyu Yesu ni mmoja? Ni mmoja ama ni wawili?
Ni moja.
Mbona wewe uwe Methodist au wewe Methodist alafu wewe ni Full Gospel?
Full gospel.
Kwa nini?
Hmm?
Najua inalingana na upendo wa Mungu kwa mtu kwenye anataka kwenda.
Kwa nini sasa ngoja kidogo.
Hmm.
Hebu nikuulize, kwani Yesu alikuwa matengamano?
Hapana.
Mm? Na ndio unaona hapa Yesu aliingia kwa msikiti, aliingia wapi?
Msikiti.
Yes, na ndio unaona Waislamu wote wanaingia wapi? Kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Unaona? Kwa hivyo na nyinyi pia tunawakaribisha. Unaona kwanza dadangu wewe ukivaa ile buibui. Ile nguo, unajua ile buibui ile? Ah, utakuwa ajabu sana. Yaani buibui unavaa buibui, unapendeza kabisa, unafunga kichwa, unapendeza kabisa yani. Hii inatakana. Eh. Unasemaje? Karibu katika Uislamu, unasemaje?
Ai, iwezi.
Kwa nini?
Ai, iwezi.
Utaweza tu.
Mimi ni Mkristo damu. Siwezi kuwa mimi Mkristo damu.
Wewe Mkristo damu. Sasa hebu sikia andiko hili, nikusomee kwanza dadangu usikie. Nafurahisha sana. Wewe Mkristo damu eh? Asante, hebu sikia andiko nasema, sio mimi ni Biblia. Si unaamini Biblia? Mm. Wakorintho wa kwanza 15:18, sawa? Inasema hivi 15:18 Wakorintho wa kwanza. Natumai tuko sawa kabisa. 15:18 Wakorintho wa kwanza inasema hivi: na hapo wao nao waliolala katika Kristo ama katika Kristo wamepotea. Atumefanyaje?
Ah, wewe.
Tusome, nataka kusoma mwenyewe. Hebu soma hapa, soma hapa. Soma tu usikie mwenyewe. Nataka soma mwenyewe, si ndio? Anzia hapa dadangu.
Hii ni Biblia gani?
Hii ni Biblia kawaida. Unaona? Biblia takatifu. Unaiona?
Eh.
Unaona eh? Kwa hivyo katika Wakorintho umepata kuona kwamba waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Hebu rudia kusoma.
Inasema hivyo, nirudie. 15:18.
Wakorintho inasema, na hapo unaona inaanzia hapa, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Na kama katika maisha haya tunamtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Sio mimi nimesema, Biblia. Unaona bana? Alafu pia vile vile nakuongezea katika 24:24 Mathayo. Alafu niambie kama ulikuwepo wakati huo Yesu akizungumza haya maneno, sawa? 24:24 Mathayo inasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, ili wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki na hata kuonekana hata magharibi, hivyo ndivyo atakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba watatokea Wakristo wa nini? Wakristo wa nini?
Panda.
Wa uongo. Watatokea Wakristo wa nini? Eh?
Hiyo hapana.
Ah, sio mimi nimesema, Biblia nimesema watatokea Wakristo wa nini?
Sio uongo.
Generalize useme sasa, unataka aje?
Ah, sasa okay, ndio sasa mimi nimekuja tu na lengo lilokuja hapa ni kuwaita katika dini ya Yesu, dini ya Muhammad, dini ya manabii, yani Uislamu. Yaani nataka nyinyi msilimu.
Sisi.
Kwani watu wengine nyinyi
Personally, never.
lakini siku moja Mungu atakuonesha mwangaza. Unajua Mungu atakuongeza mwangaza bado.
Najua hata sasa hivi Mungu anani ile mwangaza niko nayo ya Mungu, kama si Mungu singekuwa hapa leo.
Aha. Ndio nasema sikatai, lakini najua hata nani, hata baniani wabudu nini? Wabudu yani wabudu ng'ombe. Unaona eh? Lakini Mungu anazidi kumbariki.
Wacha nikwambie, mimi hata ikuwe ni Mungu yupi naomba, bora huyo Mungu najua ni Mungu
Sasa niambie.
Mwenye anakusaidia.
straightforward, a very faithful God.
Aha. Aha.
As long as I worship him and trust him day and night, that is the God I will serve until I die.
Aha. Okay. Sasa ndugu zangu nasema hivi, na pia usichoke kwenye kutafuta ukweli, kutafuta haki. Vitabu viko, tunazidi kusoma. Usikatalie pale tu ukasema mimi ati lazima nikuwe pale pale ilipokuwa. Unaweza kuwa pengine pale ulipokuwa kidogo kuna matatizo, usonge kidogo. Ushanielewa? Kwa hivyo ni jambo ambalo kama nawashauri kina dada ni kwamba nyinyi mzidi kufanya research, kufanya utafiti. Unaona? Hata sisi wengine pengine tulikuwa Wakristo, lakini tukusema kwamba tutazidi kuwa Wakristo mpaka maisha yetu yote. Tuliposoma vitabu tukapata ala, kumbe vitabu vinataka hivi, si hivi. Ushaelewa? Basi karibu.
Lakini wajua cha muhimu si kwenda kanisani.
Ehe.
Yeah, your connection between you and God. Connection yako na Mungu wako.
Sasa ngoja kidogo. Unajua kwa mfano kuna connection wewe na Mungu wako, lakini
Si lazima uende kanisa. Si lazima uende kanisa. Wewe ndio unajua connection yako na Mungu wako.
sasa okay, kwa hivyo
Unajua si watu wenye wanaenda kanisa ndo wako on their own good lane.
Lazima uende kanisa ujioneshe.
kwa hivyo sasa uende church, lazima uabudu.
Si lazima, lakini si unajua connection yako na Mungu. Hata ukiwa umeketi unaweza kuwa still you are worshiping your God.
Okay. Sasa hayo maneno umeyazungumza ni mazuri. Ndapata pengine kwenye kitabu gani? Biblia chapter which chapter?
Mimi ni imani yangu. Mimi ni imani yangu.
Kitabu cha Yakobo 1:17 inasema, sikiza, imani pasina matendo imekufa imani hiyo.
Mimi sijui Biblia sana lakini
Kwa hivyo imani lazima na matendo.
yangu iko na Jana mambo mimi sijui Biblia sana lakini najua hivyo.
Okay. Basi karibu, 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 karibu. Nakwambia karibuni sana. Asante sana. Naona upande wa pili kuna dadangu upande hii. Dada, ujambo? Ni salamu na kusalimia tu. Unaitwa nani?
Naitwa Judy.
Oh, Judy, usiogope Judy, hatuna ubaya.
Niruhusu kidogo, mimi niko job.
Anajua hata sisi tuko job.
Nilikuwa napita tu.
Salamu tu. Judy ni salamu tu, salamu.
Salamu tu.
Unashiriki kanisa gani dada Judy?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki, mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Muhammad. Je, wewe ni Mkatoliki kama nani?
Eti kama nani? Sasa hapo nitasema kama nani? Kama Judy mwenyewe.
Judy. Sasa dada Judy, mimi katika kanisa Katoliki kuna sala moja mimi husikia kwenye redio. Nikifungulia redio hivi kidogo ile napenda sana. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, ubarikiwe kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu.
Mungu kwetu.
Asante. Kwa hiyo hebu niambie Judy, kati ya Maria na Mungu, nani anafaa kuwa kiumbe mwingine?
Mungu.
Mungu anafaa kuwa kiumbe cha Mariamu?
Hapana, ni Mariamu.
Maria anafaa kuwa kiumbe cha nani?
Mungu.
Oh, sio mama ya nani?
Mama ya Mungu. Mbona unanichanganya?
Sijakuchanganya. Mimi nakuuliza hivi, Mungu anazaa na kuzaliwa?
Mungu hazai, ni mama.
Mama anazaa?
Mm.
Maria, sio?
Eh.
Asante. Kinachozaliwa kwa mwili ni mwili, ni mwili, ni binadamu.
Si ni mtu, ni binadamu
Je, Mungu anaweza kuwa binadamu?
kidogo, hata mi sijui kaa ni binadamu.
Okay, ngoja kuna fungu moja hapa.
Hatumuoni, tunasikia yuko na tunaamini yuko, but mi sijui.
Asante. Kuna fungu moja hapa katika Biblia, Yohana 4:24. Ningependa kidogo uweze kusikiza tu tujue Mungu ni aina gani.
Lakini yuko, yuko na hatumuoni,
Yuko kila mtu. Aha.
Tunatumia imani.
Imani eh. Aha, dadangu kweli kabisa.
Ni imani tu tuseme yuko Mungu yupo.
yuko na alikuwa na atakuwa.
Okay, lakini hamjahakikisha. Angalia 4:24 ya Mathayo inasema hivi, Mungu ni roho. Mungu ni nini?
Roho.
Roho
Roho unaweza kuiona?
Hapana.
wezi
Hata roho yako mwenyewe hujawahi kuiona, si ni kweli?
wezi
Kwa hivyo kama Mungu ni roho, huwezi kumuona nani? Hata ukipasuliwa hiyo roho unatafutaga haipati. Unaona bana? Hujui imekwenda wapi? Hiyo wakati umekufa, hiyo roho unaweza kuishika useme jamani ndio hii.
Roho ni tofauti na moyo.
wezi.
Ono moyo.
Moyo ndio hupatikana.
Oh, moyo ndio upatikane.
Roho haipatikani.
Ya.
What is roho?
Oh, roho, spirit, spirit.
Roho si ni heart?
Like spirit.
Roho
Heart ni moyo.
ah.
Roho ni spirit.
Good.
Of which wanasema Mungu ni spirit.
Yeah.
Spirit haionekani. Lakini tunaiaminia kwamba hii iko, it's by faith.
Iko yake iko.
Si ati
Yaani
Ndio ukifa spirit inaenda
tumeiona, ni kwa imani.
lakini tumeweza kuona dalili ya kuwepo Mungu. Dalili ya kuwepo Mungu, Qur'an inatuambia kwamba kwanza kuna Qur'an 3:190. Hebu sikia dalili ya kuwepo Mungu. Unajua watu wengine wanasema hakuna Mungu. Kama wanasayansi wanasema Mungu hayupo, si ni kweli? 3:190 Al-Karim inasema, ni Qur'an takatifu hii.
Quran sasa.
190 3:190. Hebu sikia inasemaje? Nasema katika kuumbwa mbingu na ardhi na mfatano wa usiku na mchana ziko hoja za kuonyesha kuwepo Mwenyezi Mungu mmoja kwa watu wenye akili. Kwa watu wenye nini?
Akili.
Ukiwa na akili unaangalia asubuhi ulirauka pengine leo job masaa 11 ukikuja kulikuwa na giza giza kidogo, si kweli?
Ni kweli?
Kidogo kuanza kupambazuka ukawa mchana. Sasa hizi kunaelekea jioni jioni tena tunaona hali imebadilika, si ni kweli? Hii hali inabadilika, ikifika saa 1 ya jioni kuna kuwaje?
Kunakuwa giza.
giza.
Giza. Sasa nani mwenye kuleta hiyo giza, kuleta mchana?
Mwenye kuumba dunia,
Mwenye muumbaji.
Sasa huyo ndio Mungu mwenyewe mwenye kufanya hiyo. Hiyo ni dalili kwa mtu mwenye akili, anaweza kujiuliza, je, hii gari hapa, hii gari inatoka hapa inaenda Nanyuki, inaweza kwenda bila dereva?
mwenye kufanya haya yote.
Hapana.
Hawezi, lazima dereva aichukue.
Lazima dereva, lazima kuna dereva. Kwa maana pale ukienda Nanyuki, pale pengine kuna shimo, kuna bumps, si ni kweli? Pale pengine kuna mtaro, lazima pia dereva afanye nini?
Akuwe kwenye gari.
Control gari. Sasa pia asante.
Kwa hivyo dunia inakontroliwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu yupo na ako kwa spirit na tuwezi ona spirit.
Arorocharo
Hatuwezi kuona Mungu, hawezi kumuona.
obe noyo sobo, noyo sobo mbamanyaine.
Mungu hawezi kumuona.
Sawa sawa.
Sasa dadangu, ulisema unaitwa nani kwanza?
Eh, abwo nabara.
Mimi naitwa Rose Etole.
Rose Ptole. Kutoka sehemu za kule Turkana ama ni?
Hapana, mimi ni Mluya lakini niko na jina ya Kiturkana.
Okay.
Sielewi vipi.
Oh, Amborolie.
Mbora domulamu sana.
Ambula Shina.
Mbura isindu shambora na malai mno.
Malai. Asante sana. Sasa Waluya wengi. Uislamu baada kutoka Coast ulienda sehemu za Uluyani. Unapata Mumias 3/4 ya Waluya kule ni Waislamu. Kweli si kweli?
Hata kuna ndugu yangu Mohamed Mawembe pale Kefe.
Mohamed Kawembe, Mohamed Mawembe rafiki yangu sana.
Mawembe ndugu yangu, huyo ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Sasa Mohamed Mawembe Muislamu. Sasa inakuwaje na wewe usisilimu?
Sasa ni aliamua kuwa Muislamu kwa familia mzima.
Hapana, sasa Mawembe ni mhubiri mwenzangu.
Sisi wengine wa Kristo.
Tunakuwa naye pale jamia.
Alianza akiwa miaka kidogo sana, hajaanza juzi.
Sasa na wewe pia ukianza ukiwa mkubwa si mbaya.
Msalimie ukimwona.
Nitamsalimia sana, nitampa salamu kwanza, namuonesha picha nimwambie dada yako tumekutana naye leo. Sasa na wewe unasemaje dadangu, na wewe tujiunge pamoja?
Sawa sawa. Nitakuja, ujue mimi siendi kanisani, siendi msikitini, bado niko hapo katikati, nitaamua sasa.
Okay. Uko katikati.
Nitakuja msikitini nisikie neno.
Yaani uko hivi katikati.
Nisikie neno nione ni wapi sasa. Naweza kuwa Muislamu kama wewe, naweza kuwa Mkristo, lakini sijaamua kwa sasa.
Okay. Okay, sasa swali gani ungependa kuniuliza mimi mwalimu wa Kiislamu pengine?
Sina swali. So, kwa sababu mimi siendi msikitini, siendi kanisani, inaweza kuwa na swali kweli ndugu?
Mbona swali? Ndio inaweza kuwa na swali yote pengine.
Mimi niko tu huku nje.
Swali, kwa nini unataka nislimu? Kwa nini unataka tuslimu?
Anataka usilimu kwa maana Mungu amekuchagua kwa Muislamu. Mungu amekutaka wewe kwa Muislamu, ndio kwa maana nikataka usilimu. Kwa maana Mungu alipoumba wanadamu ameumba katika maumbile ya Kiislamu.
Kivipi?
Yaani kwa mfano wewe unamjua Maria?
Mamake Yesu.
Mamake Yesu alikuwa ni mwanamke mwenye kiigizo chema ama alikuwa ni mwanamke mbaya?
Mama.
Alikuwa ni mama mzuri.
Mama mzuri. Sasa hebu sikia Qur'ani vile inavyomzungumzia. 19.
Weri kuja hapa uslimu.
Unaona? Hii inaitwa Suratul Maryam. Suratul Maryam, yani imepewa jina lake mamake Yesu, inaitwa Suratul Maryam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti
Na akaweka pazia kujikinga nao.
na akaweka pazia na tukampelekea mwisho sheria yetu Jibril akajimilisha kwake kwa sura ya kibinadamu aliyekamili.
Napeleka
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa namwogopa Mwenyezi Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Huyu ni mwana, huyu ni Mwenyezi Mungu analeta ujumbe.
atakupatia mwana mtakatifu.
Mshanipata? Anamletea Mariamu ujumbe ya kwamba atapata mwana mtakatifu. Mshanifahamu? Sasa Mariamu alikuwa katika nyumba gani hapo alipokuwa anapewa ujumbe na malaika?
Alikuwa msikitini.
Msikitini. Kwa hivyo yote ambaye kwamba anakuwa msikitini anakuwa mtu wa dini gani dadangu?
Sasa niulize swali, nani mwenye kuandika Quran? Nani mwenye kuandika Biblia?
Okay, asante sana. Biblia kwanza, Qur'an
Sababu zote ni kazi zinatuchanganya kidogo.
Okay. Qur'an asilia yake ni katika bingu, imetoka binguni. Walioandika kwanza waliandika malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Alafu baada ya kuandika ikawa kuna malaika mwenye nguvu anaitwa Gabrieli ama Angel Jibril, akawa anamfundisha Muhammad Qur'an. Baada ya kumfundisha Muhammad Qur'an, naye Muhammad akafundisha maswahaba zake wanafunzi.
Wewe unaamini Quran, mi naamini Biblia.
Sasa sisi Waislamu tunaamini vitabu hivi.
Kweli? Wewe unaamini Jibril alikuwa, mi naamini Gabriel alikuwa.
Asante. Sasa ndio mimi nasema hivi, kitabu ya kwanza kuja duniani ilikuwa inaitwa Torati, Tora, alipewa nabii anaitwa
Kweli?
Kumbukumbu la Torati.
Musa. Unanipata?
Shapata
Asante. Kitabu cha pili kinaitwa Zaburi, Psalms. Kilipewa nabii anaitwa David ama Daudi. Unaona? Kitabu cha tatu kinaitwa Injili, alipewa Yesu mwenyewe. Kitabu cha nne Qur'an alipewa Mtume Muhammad. Vitabu vinne. Hivi vitabu ulikuwa na ujumbe mmoja, ujumbe mmoja.
mmoja.
Lakini wanadamu walipokuja, wanadamu wakaandika Biblia.
Tukachanganya
Biblia maana yake ni imetokana na lugha ya Kigiriki, maana yake Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Unaona? Leo nikichukua kitabu cha Kiingereza, nikachukua kitabu cha hesabu, nikachukua kitabu cha Kiswahili, nikaviweka pamoja, basi itasemekana kwamba hiyo ni Biblos au Biblia.
kaunda Biblia.
Biblia inamaanisha be lost.
Biblos.
Biblos.
Yani mkusanyiko wa nini?
Not be lost, Biblos.
Biblos, mkusanyiko wa vitabu.
Be lost.
Kwa hivyo Biblia si kitabu moja.
Sasa
Pia katika Biblia hapa yani katika Biblia hapa kuna maneno pia kumtukana Mungu.
Ni mkusanyiko.
wapi hapo kwa Biblia? Wadi gani kwa Biblia?
Wapi?
Oh, nikuoneshe moja.
Wapi?
Nikuoneshe moja.
Onyesha wadi gani kwa Biblia?
Kwa Biblia.
Nikuoneshe
Onyesha wadi moja.
nikuoneshe moja. Kama utakubaliana na mimi, utaniambia kweli mwalimu umesema uongo, si kweli.
Tuonyeshe.
Wakorintho wa kwanza 1:25. Angalia hapa. 1:25 anasema hivi. Kwa sababu upumbavu, angalia hapa, wewe mtu anajua kusoma, hebu soma hapo.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Unaonaje, umesikiaje hapo?
Kwa sababu kwa barabara.
Upumbavu wa nani?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu hii ni Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza unaona 1:25.
Sawa, simalizi upumbavu wa Mungu.
Umalizi. Unaona
Aje?
Eti Biblia inamtukana Mungu.
Kivipi?
Akufungulie uone.
hajasikia Biblia.
Biblia ama Korani?
Biblia Wakorintho
Nakupatia nyingine, nakuongezea nyingine. Wakorintho wa kwanza 1:25. Soma, shika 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 kidogo. Soma kuanzia hapa.
25.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Wa Mungu.
Inamaanisha nini sasa?
Inasema
Yaani ujinga ya Mungu ina nguvu zaidi ya wanadamu.
wanadamu. Wewe unaweza kubali Mungu ni mjinga?
Hapana, we Mungu si mjinga.
Unaona sasa ndio nakwambia kuna maneno mengine hapa katika Biblia, alafu kuna wengine nataka kuongezea. Sasa nataka kuonyesha nyingine hapa kidogo.
Mwenye aliandika alisahau kidogo.
Unasemaje?
Alikuwa na
Salamu tu ndugu yangu.
Shekhe nasemaje?
Salamu tu ndugu yangu kidogo.
Sheikh anakufunza, anakuambia usilimu.
Haina shida. Wacha shekhe afafanue ile Biblia vizuri.
56. Ni gani hiyo?
Jeremia.
4:10.
Hata nikifafanua shike, hebu sikia hii maneno yangu.
Ngoja nimalize hapa nakuja.
Asante. Lakini utasikia kabla
Sasa.
Ama upite upande
hujasikiliza hao.
Aje pande hii.
hii ulize.
Nasema aje ile nitwaje, fafanua hiyo verse.
yako ikuwe ya kwanza.
Nasemaje? Shika kidogo, wewe shika unajua unaweza kusoma vizuri. 4:10. 4 mstari wake ni wa 10. Soma hapa 4:10. Hiyo tunaanzia wapi? Hapa.
Ile inaitwaje? Ile
Nami nikasema, nami nikasema,
Weka mic juu kidogo. Aha.
nami nikasema, tuko
Yesu baba.
Ni hapo
huko.
Siwezi kukamta nasemaga aje?
Ah, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Nafsi ya watu.
Mungu alifanya nini?
Alidanganya Waisraeli.
Okay. Kwa hivyo mtu anadanganya anaitwaje?
Mwongo,
Mwongo.
Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni nini?
ni mwongo.
Je, utaweza fuata Mungu mwongo?
Hii hapana.
Katika Biblia kuna mambo yamefika na Mungu.
Mwenye kuandika sasa ndio akachanganya.
Ah, yeah.
Unaona vile ulisema eti Biblia ina mkusanyiko wa ndio ikaitwa Biblo.
Vitabu.
Huyo mwenye kuleta hiyo confusion ndio alichanganya akaandika hizo,
Okay.
Alafu wanasema kuna Biblia zingine si kama ile Biblia ya kwanza.
lakini
Kwani zinakujwa, zinauzwa, bati kuna tofauti.
inakuleta hapa,
Ukisoma moja moja kuna maneno tofauti na ile Biblia ya kwanza.
kuna yenye
Sasa
Unaona?
inakuleta hapa na kuna yenye inakuleta huko, na kuna pia yenye inakuambia ukunywe wine na kuna yenye inakuambia
nimesema Wakristo wana usinywe. Hiyo Biblia moja hiyo hiyo tunakwambia kunywa kidogo je tu.
Hapana, lakini kuna ile Biblia ya kwanza kabisa, Biblia ya muhimu. Watu wanasema ukinunua Biblia unakuwa mwangalifu. Kuna Biblia imekuja yenye watu huwa wameandika tofauti. Kuna mambo ya kupotosha kwa Biblia zingine.
Ndio.
ni kama ni revised.
Imekuwa revised na watu.
Okay.
Sasa na kila mtu anakuja na version yake. Sasa kuna maneno haifanani. Kuna ile Biblia ilikuja kwanza, ile ya kwanza kabisa ya mababu zetu walinunua mwanzo. Hiyo ni Biblia inaongea ukweli. Lakini kuna Biblia ukienda kwa soko wanakuambia ukinunua Biblia kuwa mwangalifu.
Sasa ndio Qur'an nasemaje? Qur'an nasema hivi, Qur'an 2:2, nikusomee kidogo tufunge kwa maana naona muda wetu wa kusali nao ushafika. 2:2 kitabu cha Qur'an nasema hivi: Alif Lam Mim, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, ambao huiamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na kutoa katika yale waliopewa. Yaani hizi kitabu ambacho kwamba kina shaka ndani yake. Tena 3:3 Qur'ani, Mungu anazidi kusema katika suratu Al-Imran 3:3 nasema hivi: amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Unaona eh? Kwa hivyo ameteremsha Qur'ani kitabu cha haki. Qur'ani imekuja kuangalia vitabu, yani kuzungumzia vitabu vilivyotangulia kabla yake. Kwa maana kama kitabu cha Musa tukiangalia leo Taurati inaitwa kumbukumbu la Taurati. Kumbukumbu ya nini?
La Torati.
Je, nini maana ya kumbukumbu?
Kumbusho.
Yaani kukumbuka. Lakini je, Taurati asili yake ama Taurati original iko wapi? Tumebaki na kumbukumbu.
Hatujui kwenye ile.
Unaona unaona eh? Na pia vile vile
Sasa ile original ndio hatujui ilienda wapi.
sasa ndio hiyo tutazungumzia kesho tukikuja, tutakuja kuzungumzia. Kwa leo naona kidogo nisiwabane sana katika mambo haya.
Original ilienda.
Kwenye kazi tena tuko kazi.
Yeah. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu, kwa kusikiza mambo ya Mungu, na tunazidi tutachoka, tutazidi kuwakaribisha siku baada ya siku katika Uislamu.
Sawa.
Sawa sawa.
Tutakuja pale msikitini.
Karibuni, karibuni. Kwa msikiti, tuko kwa msikiti.
Jamia au wapi?
Pale Jamia pale.
Mimi ni jirani ya ile ya Kaptembwa hiyo.
Pale 44.
44.
Hapo utakaribia. Hapo pia ni msikiti wetu. Ukiingia hapo pia uko sawa.
Sawa, salimia Mawembe.
Namsalimia Mawembe sana.
Sawa.
Asante.
Usinichukue, siulizi maswali. Nasema mko kwa channel gani?
Andika, nikwambie tuko kwa YouTube, andika tu Koech Abubakar.
Koech?
Abubakar hivi andika tu hivi. Koech Abubakar ama Abubakar Koech inakuja tu.
Hata
TikTok andika Sheikh. Andika pa Sheikh Abubakar.
Sheikh.
Sheikh.
Sheikh. Sheikh.
Abubakar Koech inakuja.
Zikiwa tatu hivyo.
Ikiwa tatu. Utaona tu, utaona kwa TikTok Abubakar.
Hawata kalamu niandike.
Asante, ngoja tukutafutie kalamu. Ngoja nizungumze kwanza hapa kidogo alafu nikupe kalamu.
Alhamdulillah, ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa, tunawaenzi na kuwaheshimu sana na tunazidi kuwashukuru haswa wale ndugu zetu ambao kwamba katika mwezi wa Ramadhani hawakutuachilia pweke, wametufuturisha mpaka Ramadhani imeisha. Wamefanya jitihada sisi kuweza kufuturu mpaka Ramadhani ikaweza kukamilika. Sasa hivi tuko katika 6 tu Shawwal, leo tuko tarehe 3, wengine tuko tarehe 2. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tunazidi kuambieni ya kwamba tuna haja ama tuna mpango wa kutoka nje kwa ajili ya dawa, kusafiri katika maeneo mbalimbali. Tunahitaji kusafiri ndugu zangu Waislamu, na tunahitaji gharama, tunataka gharama kutoka kwenu, na yote ambayo kwamba tutakuwa na gharama yake na kaona ni vyema aweze kutuma kwa kazi nzuri tunayofanya. Namba zetu za simu ama za M-Pesa ni 0725237763, 0725 23 77 63, 0725 23 77 63. Na alhamdulillah tunazidi kuwapa kongole wale wote ambao kwamba wameshikiana sisi kwa jambo lolote ambalo kwamba wamefanya leo dawa kwenda mbele. Pia tuna mashine ya amplifier ambayo kwamba tulipokuwa katika maeneo ya Merti iliweza kuungua chaneli moja. Kwa hivyo tunaomba inshallah tuweze kutengeneza chaneli hiyo ingine takriban shilingi 3500. Kwa yote ambaye kwamba ataweza kuchangia, namba zetu za simu ndio hizo. Kwa hivyo ndamuomba al-akhi ndugu yangu ambaye kwamba yuko nyuma ya kamera Sheikh Yusuf aje tufungie kwa dua inshallah. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah.